Ni vita juu ya familia hii, ni vita juu ya ukoo huo. Kwa jina la Yesu Kristo ninasema wote ambao mnasababisha matatizo juu ya familia hii, leo mnamwachia mwanamke huyu pamoja na familia yake, mnaachia familia hii. Lazima tu, lazima wafanikiwe, lazima wafanikiwe, lazima wafanikiwe. Nasema lazima wafanikiwe. Nimekuja hapa sasa, aliye watuma hiyo kazi ninazuia kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anayetumia nyota ya mwanamke huyu kwa jina la Yesu Kristo, na ruhusu moto, moto sasa hivi kupitia mguu huu, kamate moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamatwa moto, kamata moto saa hii, kamata moto kwa jina la Yesu, kamata moto dakika hii kwa jina la Yesu Kristo, kamata moto, mizimu yote kamata moto, kamata moto saa hii. Lazima muachie mwanamke huyu, na mnamwachia na afya yake, lazima aje na afya yake. Mnasababisha mpaka mwili wake amezofika. Sasa mi nasema lazima afanikiwe leo. Ninamkomboa, ninamkomboa huko mliko mlaza, mmemlaza kwa wafu, mmemlaza makaburini, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, njoo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Lazima mmwachie mwanamke huyu, lazima mwachie mwanamke huyu kwa jina la Yesu Kristo. Huko huko mlipomweka, huko mlipomweka, huko mlipomweka, kwa jina la Yesu Kristo, huko mlipomweka, huko mlipo, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nimesimama mbele ya mwanamke huyu leo, lazima mwachie. Kuanzia mikono hii naweka moto, naweka moto mpaka miguuni, mpaka utosi wa kichwa, kwa jina la Yesu Kristo. Wote mliomzunguka, wote mliomzunguka huko, wote mliomzunguka wachawi hao wanawake, kwa jina la Yesu Kristo ninawatumia moto hapo mliposimama, ninawatumia moto hapo hapo mlipo, nawatumia moto hapo mliomshikilia mikono hiyo, nawatuma moto, natuma moto juu yake, natuma moto juu yenu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma moto saa hii kwa jina la Yesu. Mliomzunguka, mliomzunguka, ninawasukumia mbali, ninawaangusha chini wote mliozunguka, mliomzunguka mwanamke huyu, ninawasukumia mbali saa hii, ninawasukumia mbali saa hii, nawapiga saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Toka saa hii, mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu. Ninazunguka saa hii, ninamzunguka mwanamke huyu. Wote mliozunguka familia hii mnaanguka chini, wote mliopewa kazi ya kusababisha matatizo anguka chini kwa jina la Yesu Kristo. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, haya ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Mlioshughulika naye miaka mingi sasa, leo ni mwisho. Haya, toka, toka kwa jina la Yesu. Na hesabu tatu kwa jina la Yesu. Moja, mbili, umeisha, muda umeisha kwa jina la Yesu Kristo. Tatu, kila kitu mlichoiba mnarudisha, kila kitu mlichoiba mnarudisha. Wakati anaporudi hapa mwanamke huyu, kila kitu kiwa kimerejea kwa jina la Yesu Kristo. Toka saa hii, pigwa saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Ninamtenganisha saa hii na kamba hizo, ninakata minyororo hiyo, ninakata miunganiko hiyo, ninaikata miunganiko hiyo kwa jina la Yesu. Ninakata uchawi huo, ninakata kamba zote mlizomfunga Kwa jina la Yesu lazima afunguke. Ninamfungua, ninamfungua kwenye mikono yenu, ninamfungua kwenye mlipomfungia kwenye miti hiyo, ninamfungua saa hii. Lazima afanikiwe, lazima afanikiwe mwanamke huyu kwa jina la Yesu Kristo, lazima afanikiwe. Toka huko saa hii uje kwa jina la Yesu Kristo. Wote mlioingia kupitia miguu hii, mlioingia kupitia miguu hii, mkamatwe na moto. Wote mliochukua nywele zake, mliochukua nywele zake, sasa hizo nywele zisababishe moto, moto ulipuke hapo mlipokaa, hapo mlipokaa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, pigwa kwa moto saa hii. Sasa aliyekupa kazi hii mwambie imeshindikana. Aliyekupa kazi hii mwambie imeshindikana. Mimi nimezuia, mimi nimezuia. Kwa nini nimemkamata mwanamke huyu? Kwa nini nimemshikilia? Kwa nini nimekamata vitu vyake? Pigwa saa hii. Nakamata upanga sasa, we mchawi, lazima nikuue. Nakuua leo. Leo ninakuua. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sasa ninakata mikono hiyo, si hautaki kusema. Naanza na mguu wa kulia kwa jina la Yesu Kristo. Huo mguu ninauvunja saa hii kwa jina la Yesu Kristo, nauvunja huo mguu wa mwanamke mchawi huyo kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika saa hii, vunjika saa hii mguu huo, navunja miguu hiyo, navunja vunja miguu hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Hamtakuja tena hapa, hamtakuja tena hapa. Vunjika miguu hiyo kwa jina la Yesu Kristo, hamtampata huyu mwanamke. Vunjika miguu hiyo kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja miguu hiyo leo. Lazima mtoke, lazima mtoke. Vunjika miguu hiyo. Haya, hiyo mikono ninaikata, hiyo mikono ninaivunja leo, mnaotumia kukamata hela zake, mnaotumia kuzuia wasifanikiwe, mnaozuia wasipate, mmezuia mpaka asifanye biashara. Sasa mi lazima fanikiwe huyu, lazima fanikiwe huyu. Amekuja katika mikono yangu, katika madhabahu ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Huo mkono ninauvunja saa hii kwa jina la Yesu. Vunjika mikono hiyo mnaoitumia kukamata vitu vyake, vunjika mikono hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika mikono hiyo saa hii, vunjika mikono hiyo dakika hii, vunjika mikono hiyo kwa jina la Yesu. Vunjika mikono hiyo, na watoboa macho, na watoboa macho hayo, natoboa macho haya wachawi, na watoboa macho hayo, msipaone hapa kwa jina la Yesu Kristo. Muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha, na warudisha huko. Nendeni mkamwambie aliyewapa kazi sasa imeshindikana na hamtafanikiwa, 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 nasema hamtafanikiwa. Sasa na hesabu saba, magonjwa mliomwekea, udhaifu mlioweka kwenye mwili wake, muwe mmekwisha kuondoa kila kitu, na saba mnaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Moja, magonjwa mliomwekea. Mbili, udhaifu mlioweka kwenye mwili wake. Tatu, matatizo mliompandia, anza kutoa kila kitu. Nne, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mlichoiba mnarudisha. Tano, ninamkomboa mwanamke huyu na mwili wake na afya yake. Sita, kwa jina la Yesu Kristo lazima afanikiwe huyu. Saba, toka kwa jina la Yesu Kristo. Meisha, meisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninarejesha afya yako, narejesha nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote kwisha.